Baada ya jana na kuanzia jana tuseme kwenye mitandao ya kijamii kuzagaa jezi ambazo zinazodhaniwa kuwa ndizo za wekundu wa Msimbazi Simba kutoka katika mitandao ya kijamii hii tunazungumza sasa. Sasa mzabuni na mtengenezaji wa bidhaa ama merchandise tunasema za wekundu wa Msimbazi Simba kutoka kampuni ya JayRutty Bwana Joseph Rwegasira, nimepata kumpigia kuzungumza naye hasa nini kinaendelea na pengine kuna athari yoyote ambayo pengine inaweza ikawa imemwathiri baada ya kile kilichoonekana kwamba kudhaniwa kwamba hizi ndio jezi za Simba. Abisai Steven, wewe umezionaje kwanza zile jezi? Kabla sijaanza mazungumzo yangu na Joseph Rwegasira.
Hujaenda. Mimi nasema kama ndo zile jezi zingekuwa ni za kweli,
Kuna kitu umeweka hapo kama
mdhabuni wa zile jezi anapaswa arudishe hela kwa Simba.
anapaswa arudishe pesa kwa Simba. Joseph Rwegasira, wewe umezionaje kwenye zile ambazo umeziona kwenye mitandao ya kijamii kama sisi?
Ni JayRutty kweli au watu wamechakachua?
Kwanza niliona jana, maanake mimi sipo nchini, lakini naweza nikasema hizi ni vita za kibiashara. Wapinzani wako wa kibiashara wanaweza kufanya chochote kile ili mradi waweze kuharibu image ya brand yako. But mimi niwahakikishie wana Simba kwamba jezi zao ni nzuri mno. Ni wakati wa wana Simba kujivunia, kwa sababu this time wataenda kuvaa jezi ambayo naweza nikasema haijawahi kuvaliwa hapa nchini. So wakae mkao wa kura, manake watakapoiona jezi na kuinunua na kuishika ndo watajua nini inamaanisha. Full European touch.
Kwenye vita ya kibiashara hapo unaona unahujumiwa. Kwa hiyo
Vita ya kibiashara ipo kwa sababu hata mchakato wenyewe ulivyokuwa ulikuwa ni wa kivita, lakini kuna wale watu ambao always wanasubiria ukishatoa jezi wakatoe kopi, wauze jezi kopi. So wale ni watu ambao kwanza wanaihujumu nchi yetu ya Tanzania kwa sababu hawadeclare kama jezi, wanadeclare kama kitu kingine, hawalipi kodi, kwa nchi inakosa mapato, timu ya Simba inakosa mapato. Kwa hiyo end of the day kuna vitu vitakuja visifanyike kwa sababu wana Simba hawajapata kile ambacho mimi niliwaahidi kwa kushindwa kuwauzia kile ambacho walitakiwa wanunue ili tuweze kufanya mambo makubwa kwa timu ya Simba. Kwa hiyo maanake hawa watu ni wahujumu uchumi wa nchi, wahujumu uchumi wa Simba, na ni watu ambao wanahujumu furaha ya mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni watu ambao wakuchukua hatua kali sana za kisheria, na sisi kama JayRutty Investment tunaweka mipango kabambe na tunayo. Kwa hiyo tunawahasa, sitaki muone Mtanzania mwenzangu anapata shida.
Hapo kwenye swala la jezi umesema kwamba jezi hii haijawahi kuvaliwa si tu na Simba lakini hapa nchini Tanzania. Umemaanisha nini na ni jezi aina gani pengine?
Ni jezi nzuri sana, jezi nzuri mno. Ni waahidi tu wana Simba kile ambacho tuliwaahidi ndio hicho ambacho tunakuja kuwaletea. Watafurahia na watakipenda mno. So waondoe hofu kwamba kila jambo liko vizuri na watafurahia sana katika hii jezi yao mpya.
Kwa hiyo unataka kusema Rwegasira kuna utofauti kati ya hii ambayo tumeiona kwenye mitandao na hiyo ambayo mnakwenda kuizindua hiyo jezi?
Haiwezi kuwa hiyo kwa sababu hiyo sio jezi ambayo tumeitangaza sisi kama JayRutty.
Kuna tofauti na itawafurahisha unasema.
Wakae mkao wa kura na watafurahia sana.
Ulipoiona hii jezi ambayo unasema sio, pengine kitu gani kilikujia kichwani kwako?
Zimekuwa zikitoka jezi nyingi wakizihusisha na jezi mpya za Simba. Kwa kwangu mimi ni vitu vya kawaida na huwaga naviona sana. So ni kawaida sana kibiashara. Watu wajitahidi kufanya vitu vibaya.
Nini unataka kusema?
Unajua hizi social media tuzitumie vizuri kwa kuelimisha na kufanya vitu vingi, lakini tusitumie katika kuharibu brand za watu, kuharibu biashara za watu na kuharibu uchumi wa nchi.
Sawa, ni Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa JayRutty ambao ni mzabuni wa merchandise za wekundu wa Msimbazi Simba, kama alivyoweza kusikika hapo akizungumzia namna ambavyo hali ilivyo kwa hivi sasa, wakati na wao wanajiandaa kuelekea katika uzinduzi wa jezi zao za wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya jana na kuanzia jana tuseme kwenye mitandao ya kijamii kuzagaa jezi ambazo zinazodhaniwa kuwa ndizo za wekundu wa Msimbazi Simba kutoka katika mitandao ya kijamii hii tunazungumza sasa. Sasa mzabuni na mtengenezaji wa bidhaa ama merchandise tunasema za wekundu wa Msimbazi Simba kutoka kampuni ya JayRutty Bwana Joseph Rwegasira, Nimepata kumpigia kuzungumza naye hasa nini kinaendelea na pengine kuna athari yoyote ambayo pengine inaweza ikawa imemwathiri baada ya kile kilichoonekana kwamba kudhaniwa kwamba hizi ndio jezi za Simba. Abisai Steven, wewe umezionaje kwanza zile jezi? Kabla sijaanza mazungumzo yangu na Joseph Rwegasira.
Kujaenda. Mimi nasema kama ndo zile jezi zingekuwa ni za kweli,
Kuna kitu umeweka hapo kama
mdhabuni wa zile jezi anapaswa arudishe hela kwa Simba.
anapaswa arudishe pesa kwa Simba. Joseph Rwegasira, wewe umezionaje kwenye zile ambazo umeziona kwenye mitandao ya kijamii kama sisi?
Ni JAYRUTTY kweli au watu wamechakachua?
Kwanza niliona jana, maanake mimi sipo nchini, lakini naweza nikasema hizi ni vita za kibiashara. Wapinzani wako wa kibiashara wanaweza kufanya chochote kile ili mradi waweze kuharibu image ya brand yako. But mimi niwahakikishie wana Simba kwamba jezi zao ni nzuri mno. Ni wakati wa wana Simba kujivunia, kwa sababu this time wataenda kuvaa jezi ambayo naweza nikasema haijawahi kuvaliwa hapa nchini. So wakae mkao wa kura, manake watakapoiona jezi na kuinunua na kuishika ndo watajua nini namaanisha. Full European touch.
Kwenye vita ya kibiashara hapo unaona unahujumiwa. Kwa hiyo
Vita ya kibiashara ipo kwa sababu hata mchakato wenyewe ulivyokuwa ulikuwa ni wa kivita, lakini kuna wale watu ambao always wanasubiria ukishatoa jezi wakatoe kopi, wauze jezi kopi. So wale ni watu ambao kwanza wanaihujumu nchi yetu ya Tanzania kwa sababu hawadeclare kama jezi, wanadeclare kama kitu kingine, hawalipi kodi, kwa nchi inakosa mapato, timu ya Simba inakosa mapato. Kwa hiyo end of the day kuna vitu vitakuja visifanyike kwa sababu wana Simba hawajapata kile ambacho mimi niliwaahidi kwa kushindwa kuwauzia kile ambacho walitakiwa wanunue ili tuweze kufanya mambo makubwa kwa timu ya Simba. Kwa hiyo maanake hawa watu ni wahujumu uchumi wa nchi, wahujumu uchumi wa Simba, na ni watu ambao wanahujumu furaha ya mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni watu ambao wakuchukua hatua kali sana za kisheria, na sisi kama JAYRUTTY Investment tunaweka mipango kabambe na tunayo. Kwa hiyo tunawahasa, sitaki muone Mtanzania mwenzangu anapata shida.
hapo kwenye swala la jezi umesema kwamba jezi hii haijawahi kuvaliwa si tu na Simba lakini hapa nchini Tanzania. Umemaanisha nini na ni jezi aina gani pengine?
Ni jezi nzuri sana, jezi nzuri mno. Ni waahidi tu wana Simba kile ambacho tuliwaahidi ndio hicho ambacho tunakuja kuwaletea. Watafurahia na watakipenda mno. So waondoe hofu kwamba kila jambo liko vizuri na watafurahia sana katika hii jezi yao mpya.
Kwa hiyo nataka kusema Rwegasira, kuna utofauti kati ya hii ambayo tumeiona kwenye mitandao na hiyo ambayo mnakwenda kuizindua hiyo jezi.
Haiwezi kuwa hiyo, kwa sababu hiyo sio jezi ambayo tumeitangaza sisi kama Jayrutty.
Kuna tofauti na itawafurahisha unasema.
Wakae mkao wa kura na watafurahia sana.
Ulipoiona hii jezi ambayo unasema sio, pengine kitu gani kilikujia kichwani kwako?
Zimekuwa zikitoka jezi nyingi wakizihusisha na jezi mpya za Simba. Kwa kwangu mimi ni vitu vya kawaida na huwaga naviona sana. So ni kawaida sana kibiashara. Watu wajitahidi kufanya vitu vibaya.
Nini unataka kusema?
Unajua hizi social media tuzitumie vizuri kwa kuelimisha na kufanya vitu vingi, lakini tusitumie katika kuharibu brand za watu, kuharibu biashara za watu na kuharibu uchumi wa nchi.
Sawa, ni Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa JAYRUTTY ambao ni mzabuni wa merchandise za Wekundu wa Msimbazi Simba, kama alivyoweza kusikika hapo akizungumzia namna ambavyo hali ilivyo kwa hivi sasa, wakati na wao wanajiandaa kuelekea katika uzinduzi wa jezi zao za Wekundu wa Msimbazi Simba.